Hey, haurudishi kitu chochote.
Haturudishi kitu chochote.
Kwa nini jamani? Na ile renji hairudi.
Haturudishi kitu chochote.
Na ile nyumba uliokuwa unapaua.
Haturudishi kitu.
Kwa hiyo safari imekula kwake.
Imekuwa kwake.
Na wale machawa waliokuwa wanajifanya okay sijui nani nani, na wenyewe imekula kwao.
Imekuwa kwao.
Machawa imekula kwenu. Toto la Kinyamwezi limeamua, mama hawakuwezi.
Oh.
Nilisema mmependa hivi vitu, sasa mtulie. Mliataka wenyewe. Toto la Kinyamwezi imetulia. Kwa okay, hata kumuonea huruma usema unarudisha kitu.
Sirudishi kitu chochote.
Lakini alijipendekeza mwenyewe kujifanya oh hivi na hivi, imekula kwake.
Si ndio?
Hebu mcheke kidogo. Imekula kwako.
Kuna story ambayo ilikuwa inaendelea kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha H Baba pamoja na Kajala na watu kusema kuwa H Baba bwana anazingua. Sasa wacha nikupe story hii kupitia kwenye ukurasa kwake H Baba. Dakika chache zilizopita ameshare video akisema huyu aliyekuwa naye ndani ya gari ni Kajala, na akasema ujumbe huu kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, akasema asante jembe langu K, najua utaninunia, ulisema ni posti, acha ni posti kidogo, kesho nitaongea na ishu ya machawa wasiokuwa na msimamo, msema kweli nipo hapa, nasimama na K mwanzo mwisho, we Nyadundo simama na machawa. Akaendelea kwa kusema umtumie mtoto wa watu alafu uchukue vitu ulivyompa, unaleta mambo ya kina Angela au wasanii wako, uliwanyang'anya kila kitu. Safari hii umekutana na kisiki cha mpingo K, kiboko yako. Kesho nitaongea, nitaposti hapa hapa, spendi uonevu. Hayo ndo maneno ambayo ameyaongea hapo kwenye ukurasa wake wa Instagram H Baba, lakini kaambatanisha na video hii ambayo nakuwekea hapa. Hebu tazama huyo unayemwona hapo na huo mguu, je, huyo ni Kajala? Lakini kumekuwa kuna story ya kwamba Kajala yupo njiani kurudi Tanzania, na kuna baadhi ya video hizo ambazo tunazitazama hapo zikimuonyesha akiwa airport. Labda Kajala aliamua kushare picha za nyuma na sio picha za hivi sasa. Lakini kinachokiongea H Baba, je, kina ukweli? Endelea kuwa na sisi hapa hapa Msasa Kisasa zaidi.